Likizo kwa wachezaji wapate kupumzika. Walikuwa na msimu mrefu mzito na wengi hawakupata likizo msimu uliopita. Kwa hiyo tumekubaliana kutokana na hali hiyo, kwanza camp yetu ya pre-season iwe Dar es Salaam. Tutakwenda Avic, tuna facilities za kutosha na tumeongeza vifaa vingine maalum kabisa kwa ajili ya pre-season camp, na tumewapa wachezaji muda mrefu kidogo, angalau si sana, lakini angalau wamepumzika na staff wao wa bench, na wote hawa wataanza kurejea tarehe 20 na moja kwa moja camp itaanza tarehe 21. Tulikubaliana na watu wa benchi la ufundi kwamba kwa kuwa tumeongeza muda wa likizo, tuwe na special program kwa wachezaji wetu, hususan ya mazoezi ya viungo na utimamu wa mwili. Fitness coach wetu alitengeneza hiyo program na walipewa wachezaji wote, na sisi management tumeifuatilia na kujiridhisha program ile imetekelezwa. Kwa wachezaji wanarudi mazoezini wakiwa miili yao ishaanza kutayarishwa kwa ajili ya pre-season.
Sawa, taarifa ni hiyo kwamba kambi ni hapa hapa Dar es Salaam, lakini ushauri huo kutoka kwa mwalimu wa viungo. Vipi kuhusiana na taarifa ya safari ya Uturuki na madai ya wakala ambaye inasemekana kwamba aliandaa safari ile, lakini mwisho wa siku wananchi safari imepepea? Haji Sunday Manara analitolea ufafanuzi pia.
Iko hivi, ni kweli kwanza tulikuwa tunataka kwenda camp Uturuki na tulifanya maamuzi haya mapema sana, lakini kadri ligi ilivyokuwa inakwenda, wakati tunamaliza nadhani mechi, kabla ya kucheza mechi ya Mbeya City, makochi wakawa wanatuombea likizo ambayo mmeipanga, kwa sababu tulikuwa tunataka kuondoka kule tarehe 15. Yani, na sisi tumeona kwenye mitandao, tumesikia taarifa, lakini Yanga kama Yanga haijapata complain rasmi za madai kutoka kwa huyo anaoitwa wakala. Ni haki yake, kama ataona nafaa ataenda pale ambapo anastahili na sisi tutajibu. Hatuna haja ya kugombana, hatuna haja ya kufanya chochote. Tulifuata taratibu za cancel za kawaida kabisa ambazo bila shaka yote kama agent anapaswa kuelewa mazingira ambayo yalisababisha hiyo, na kama kutakuwa na madai basi atuletee. Kuongea na watu pembeni haimsaidii, kwa sababu yeye alicommunicate na Yanga, acommunicate na mtu mwingine yeyote. Vizuri akafanya mawasiliano official na klabu ya Yanga. Kwa hiyo jambo ni true na tutapokea maombi, tutasikiliza anatuambia nini na kucancel safari. Ni kweli mwaka huu tungeamua kwa mfano tuendeke Uturuki labda kuanzia tarehe 21 hiyo 22. Imagine mpaka ufike Uturuki siku moja, mfano unatoka tarehe 22 unafika tarehe 22, ndege hapa inatoka saa 9 usiku, saa 7 saa 6 huko Istanbul. Tarehe 22 hiyo umekufa, unaanza training labda tarehe 23. Wiki ya mwananchi ni tarehe 6, unarudi lini hapa kwa ajili ya maandalizi? Kwa hiyo tukaangalia mambo mengi ambayo ilifanya tukaona why ili mradi tu kwenda kufanya camp nje alafu tukakosa kupata proper pre-season camp. Sisemi kwamba wanaokwenda nje hawastahili au sio jambo jema, lakini sisi tumeangalia vitu vingi sana.
Haya, mengi wameyatazama kama klabu ya Yanga kuhusiana na swala zima hilo la safari. Ni ushauri ambao wamekuwa wakipewa na walimu kuhusiana na kambi hiyo, na mwisho wa siku wakaicancel, lakini madai kuhusiana na yule wakala ambaye wamekuwa wenyewe pia wakiona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi wamesema afike klabu, yanazungumzika uzuri haya mambo. Kama unawadai unaenda na vielelezo vile na kila kitu kitakuwa sawa, lakini
Yanalipika sema.
kilichowapelekea kucancel safari nadhani kila mtu amekisikia. Tukianzia na hapo.
Yeah, unajua safari saa nyingine sio tu lazima uzifanye ili kuwaridhisha watu. Time ni ndogo sana. Na bahati mbaya Yanga na Coastal Union msimu wao ulichelewa kidogo kumalizika kulingana na fainali ile ya Azam Sports Federation. Nafikiri walicheza tarehe 2. Wachezaji ni lazima wapate kipindi cha kupumzika. Haiwezekani wachezaji wamefanya kazi kubwa kwenye hiyo season husika. Kwanza inawezekana ni moja ya timu ambayo imecheza michezo mingi sana, kwa maana kwamba wamecheza mechi zote za Azam Sports Federation, wamecheza mechi zote za ligi. Of course tournament za CAF wametolewa hatua za awali, lakini wachezaji wamefanya kazi kubwa sana. Ilikuwa ni lazima wapate muda ambao waweze kupumzika. Kuna wengine wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania, lazima waende wakakutane na familia zao, na nafikiri hata kama kwenye hiyo pre-season lazima uwe na session za kuwafanya wachezaji ule uchovu waondoke. Haiwezekani baada ya msimu tu kumalizika alafu warudishe wachezaji ghafla kwenye kambi alafu huo uchovu ukawaondoka. Lazima kulikuwa kuna mapumziko ambayo at least ni hizo wiki 2 ambazo wamewapa. Hivi sasa wakirudi wanaweza kujua wapi ambapo wanaweza kuanzia kulingana na hizo changamoto ambazo wamezipitia. Na masuala ya kusafiri na labda kambi kubaki hapa hapa, kwangu mimi naamini hata kama mnaamua kuweka kambi yenu hapa hapa sio tatizo sana.
Kama mwalimu anapata facilities zote ambazo anazihitaji hakuna tatizo. Mfano labda kwa nchi za wenzetu, kwa hizi timu kubwa, of course wakifanya hizo pre-season zao kwenye nchi zao, kuna sehemu inawezekana wakawa wanakwama hasa kwenye mapato. Mfano tunaona jinsi ambavyo club kubwa kama Manchester, Real Madrid kwenye pre-season jinsi gani ambavyo wanaingiza pesa wakienda nchi kama Thailand. Unaona ile mechi ya Liverpool na